Bado mbichi ndani ya Ligi Kuu Bara kwa msimu wa mwaka 2020/2021 kwa timu zinazopambania kutwaa taji la ligi kutokana na uwepo wa nyota ambao wakipewa nafasi wana uwezo wa kubadili matokeo kwa namna yoyote. Makala hii imeandaliwa na Lunyamadizo Mliuka na mimi ni sposiedi wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kasi kubwa ya kusaka ubingwa imeegemea ndani ya tatu bora ambapo kinara ni Yanga akiwa na pointi 37 huku Simba ikifuatia nafasi ya pili na pointi 32 baada ya kucheza mechi 13. AZAM FC iliyoanza kwa kasi mechi 7 za mwanzo baada ya kushinda zote wako nafasi ya tatu na pointi 28 baada ya kucheza mechi 15 ina pointi 28. Na hapa Championi Ijumaa linakuletea nyota watatu ambao wakiwa ndani ya uwanja ni lazima kwa wapinzani kuwachunga, kwa sababu wakiachwa kwa namna moja ama nyingine lazima watapeleka kilio kwa wapinzani. Ikiwa watashindwa kupachika bao basi watatoa pasi ambayo italeta bao na kuifanya timu yao kusepa na alama 3. Hawa hapa. Yanga YACOUBA Sogne, mshambuliaji huyu wa Yanga alianza kwa kusuasua ndani ya ligi kwa kuwa alifunga bao lake la kwanza kwenye mchezo wa 5 dhidi ya Coastal Union. Kasi yake ilikata ghafla, ameanza kuwaka baada ya kuweka rekodi na kuhusika kwenye jumla ya mabao 4 kwenye mchezo mmoja. Ilikuwa uwanja wa Kambarage wakati Yanga ikishinda mabao 5-0. Alitoa pasi 2 za mabao na kufunga mabao 2. Jumla amehusika kwenye mabao 7 kati ya mabao 22, amefunga mabao 3 na pasi 4 za mabao. Deus Kaseke, mzawa huyu amebatizwa jina la Mwaisa, amefunga mabao 3 na ana pasi 1 ya bao ndani ya Yanga. Amehusika kwenye mabao 4 kati ya 22 na kwa sasa ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Cedric Kaze. LAMINE MORO, beki kisiki wa Yanga, anaongoza kwenye orodha ya mabeki bongo ambao wanaongoza kwa mabao. Amefunga mabao 3 na ametoa pasi 1 kwa msimu wa mwaka 2020/2021. Hivyo kwa Yanga hawa jamaa ukiwapa nafasi basi baada ya dakika 90 hesabu maumivu. Simba, JOHN BOCCO, kinara wa utupiaji ndani ya Bongo ni JOHN BOCCO, amefunga jumla mabao 8 na ana pasi 2 za mabao. Huyu pia ni nahodha wa Simba. Amehusika kwenye mabao 10 kati ya 33 yaliyofungwa na kikosi hicho. Ukimpa nafasi kidogo anakuliza. CLATOUS CHOTA CHAMA, kiungo huyu wa Simba, yeye ametupia jumla mabao 6 na ana pasi 6 za mabao. Simba ikiwa imefunga mabao 33, amehusika kwenye mabao 12. Jamaa akipewa nafasi kidogo tu anaitumia. LOUIS MIQUISSONE amefunga bao 1 na ana jumla ya pasi 6 za mabao kwa msimu wa mwaka 2020/2021. Tukienda kwa AZAM FC, PRINCE DUBE, mtambo wa mabao ndani ya kikosi cha AZAM FC ni PRINCE DUBE. Star huyo wa AZAM FC alianza kwa kasi kabla ya kupata majeraha ambayo amemweka nje ya uwanja. Ametupia jumla mabao 6 na ametoa jumla ya pasi 4 za mabao, AZAM ikiwa imefunga mabao 21, amehusika kwenye mabao 10. OBREY CHIRWA, mshambuliaji wa AZAM FC ambaye amewahi pia kucheza Yanga, amefunga mabao 4 na ametoa pasi za mabao. Jumla amehusika kwenye mabao 6 kati ya 21 ambayo yamefungwa na timu yake. Kasi yake kwa sasa kidogo imepungua kutokana na kuikosa ile pacha ya mshikaji wake Dube. Na mmalizia huyu Sure Boy. SALUM ABUBAKAR maarufu Sure Boy amefunga bao 1 na ametoa pasi 1 ya bao ndani ya kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu George Lwandamina. Icon wa AZAM FC huyu amekuwa akikwama kuonyesha makali yake kutokana na kusumbuliwa na majeraha, ila ukimwacha akiwa uwanjani anakuliza. Na hao ndo mastaa ukiwaacha kidogo umeumia ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.